Ni muhimu, mimi ni mwanachama nasema ni muhimu. Machungu tuliotoka nayo Malawi leo yani ni muhimu. Leo ni fainali mamangu.
Leo ni fainali.
Leo fainali.
Atakufa ngapi leo?
Atakufa kama 4 hivi. Yani kwa huruma yetu sisi wananchi atakufa 4.
Nini kinakuaminisha kwamba atakufa 4 hali ya kuwa kule ugenini mlishindwa?
Kule ugenini tulishindwa, sawa mtu kwao. Sina sababu zaidi, angalia timu ilivyo. Sasa tuna wasiwasi gani?
Wanasema kwamba wachezaji wenu wamechoka.
Anayesema mwache aseme, lakini sisi tunasema ndiyo mwanzo.
Ndio mwanzo.
Huu ndio mwanzo.
Tuzungumzie wale ambao wanasema vibaya kwamba kuingia bure, mmeshazoea vya bure, wakati sehemu pekee ambayo inatakiwa tuingie bure ni msibani tu. Nyie kwa Mkapa mnakuja kuangalia mechi lakini mnaingia bure.
Aliyesema tumeingia bure, tukuingia bure msibani ni muongo. Mwacha abakie na uongo wake. Sawa, sisi wanasema sijui tatizo gani. Azamu na Singida wanatakiwa wajipeleleze, wajiulize. Utawala wa Muhindi siku zote una shida. Ina maana kwamba Azamu na matatizo, Singida ana matatizo.
Timu ndogo zile.
Ina maana kwamba wako ligi kuu. Utawala wa Muhindi una matatizo. Mwana wadai muhimu wanunue. Timu yenyewe imebaki ya dakika 90 na samba.
Inabaki dakika 90 ya samba iko na maana gani?
Ikiwa na maana ni washabiki tu, mna mwanachama, watamuhoji wapi mo? Mwakishaduroza kwaka anaondoka, watamuona wapi?
Kuna namna kwamba wanaonea wivu, si ndio?
Wanatuonea wivu tangia hapo. Wewe una habari? Huo ni wivu mkubwa. Mtu ana chake ameamua, wakitumia wananchi, unasema ni kushindwa ni nini? Maana yake nini? Timu yenye makombe mengi ni ipi?
Yanga Afrika.
Kitisho na masikitiko yapo. Kapombe leo hii kapewa nini? Ana nini kwanza cha kupewa hiyo nafasi?
Mchezaji bora.
Mchezaji bora ana nini?
Kaonyesha kiwango, ndio maana
Ameonyesha kiwango. Ana miaka mingapi hata kombe aligusi?
miaka minne, lakini kimataifa sababu pembeni ndio maana wanaongoza kwa renki namba 5.
Unajua wameenda kumdhalilisha.
Waenda kumzalilisha tena.
Wameenda kumwaibisha. Haya, tuachane nayo, twende na mechi yetu.
Sasa naenda kumwaibishaje?
Sasa wewe Kapombe huna lolote, unaenda kupewa eti mchezaji bora kwa lipi? Kwa kutoingiza ubingwa.
Wamefika finali ya RS Berkane.
Aha, waliko na sisi tulitokako, si tulibahatika tukamuuza Mayele. Wao je, wamerudi hata sigara ya 200 hawana.
Wamerudi?
Hata sigara ya 200 hawana. Si tulienda tena, figisu ndio zilisababisha lile kombe listahili likanyage hapo, nanielewa. Wao wameenda wamerudi wakavu, si tulibahatika tukauza Mayele.
Uone Kapombe ana nafasi ya kuchukua hiyo tuzo.
Basi kama Kapombe anachukua tuzo, mimi sijui nipewe zawadi gani.
Oh, but kwa hiyo ndio unamdharau kiasi hicho?
Kapombe mimi namdharau mpaka sasa hivi, na ninasema yule ni mteja wangu mpaka kesho kutwa.
Mteja wako.
Mteja wangu na yatoa moyoni, na umri wa miaka 63 ninaongea, mteja wangu yule.
Maneno unayatupa? Na wamechagua, na vile vile Ahmed Ally alisema kwamba msimu huu anaona dalili ya kwamba ataenda kuwafunga baada ya kuwafunga mara 6 mfululizo.
Labda hao kawafunge, lakini kwetu hatoboi
Ndio wanasema nyinyi mafanikio yenu ni kuwafunga Simba tu, lakini kimataifa
sisi. Kwani mpaka sasa sisi ni kimataifa jamani?
wao wanaongoza namba 5 rank wapo.
Kwani ni kimpira au nawadanganya? Kama hujajua maana yake nikwambie. Ina maana kwamba kumbe wanapoitwa tano bora unafikiri ni kimpira mwanangu?
Basi ni kinini?
Sio kimpira. Sisi wana michezo tunajua ni nini. Na ndio maana wanabung'aa tunawatandika hapa kila leo. Sio kimpira mwanangu.
Na
Mpira Simba akiwa watano, Mamelodi aende wapi? Al Ahly aende wapi? Kuna timu ngapi? Piramidi ataenda wapi mpaka Simba akawe watano kimpira? Wapelekeni darasani. Walikosea jina.
walikosea jina.
Wao walijua Simba yule wa Serengeti au Mikumi. Kumbe wanahangaika na Simbirisi.
Na wamechaguliwa katika klabu bora barani Afrika kugombania.
Hata wachaguliwa, hata mimi nikiwa binti nilichaguliwa.
Ulichaguliwa hata ukiwa mimi. Tumzungumzia Uchizivunga, Silver Strikers waliingia kwa mbwembwe na kwa dharau sana wakisema kwamba wanaona dalili ya kuwafunga leo hapa Benjamin Mkapa. Una lipi la kumwambia Uchizivunga ambaye amekuwa akiongelewa na nadhani ulimuona kule Malawi kwa jinsi alivyokiwasha?
Malawi nilimuona, kwani kuliwaka mama, nilikuweko kule Malawi, tulikuwa mateka.
Mlikuwa mateka.
Nasema live tulikuwa mateka. Waliokuwa wanaangalia kwenye TV magari yetu mliyaona? Askari mzima nakwambia kafiche gari, endapo mtawafunga magari yatapigwa mawe. Kule tulikuwa mateka.
Waliwaambia hivyo kabisa.
Mungu kama naongopa chukua roho yangu na umri umeshatosha. Tuliambiwa hivyo hivyo. Sasa ile goli moja ni kunusuru uhai wetu tuliokuwa kule. Ila si tuliwapa kwa vile wako kwao.
Mliapa kwa hapo kwa.
Sasa leo ndio tunakuja.
Leo ndio leo.
Sasa ndio tunakuja kuona kazi.
Sasa huyo Silva leo anabadilika kuwa Gorodi.
Anabadilika kuwa gold.
Gorodi.
Mwananchi.
Mwananchi huyu.
Unaiona wapi Young Africans katika michuano hii ya kimataifa?
Unasema?
Unaiona wapi Young Africans katika michuano hii?
Naiona namba 1.
Naiona pamoja. Lakini mmekuwa mkistruggle katika kubadilisha baadhi ya makocha, lazima mpitie kipindi kigumu. Tumeona kwa Said Ramovic mkaishia hatua ya makundi, tumeona kwa Romain Folz hapa kati.
Kwani kuna tatizo gani kubadilisha kocha?
Mna struggle kupata matokeo.
Si tunasema kocha anabadilishwa kwa masaa kwa sababu uwezo tunao na nafasi tunayo. Jinsi tunavyobadilisha mitoko na makocha tunabadili hivyo hivyo. Hatuna tatizo sisi wananchi.
Au pengine raundi hii mbadilishe mpate hata meneja na nyie.
Ah bwana, tayari tuna coach.
Hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa.
Tayari tuna coach. Kaingia saa 9. Wananchi tuna tabu gani sisi?
Kutoka Ureno.
Unauliza majibu kumbe.
Unaona atawafikisha nchi ya ahadi?
Jamani jamani, mpaka na kuvuka.
Mpaka na kuvuka.
Na example leo.
Hili ni taifa teule la wanayanga.
Example leo
Nakumbuka mlifungwa na MC Alger hapa hapa nyumbani.
Kwani kuna tatizo? Mpira una matokeo haya? Ngoja nikupe habari mimi mwanachama wa michezo. Kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kuduro. Isitoshe kuna kuonewa.
Oyo! Uko vizuri. Sio kweli, nawaambia ukweli.
Haya kufungwa, kudraw na kuonewa leo unaliona?
Nawaambia ukweli.
Nimeshaliona siku nyingi kuja kuota mvi mpaka machoni. Nimeshaliona.
Ndio maana wanasema kwamba eti ile offside ya Pacome angekuwa Kayoka angewekea goli.
Na ndio maana tunasema hivi, ni bora ya sisi ni wanachama, tunaweza kukaa na kuelimishwa. Offside kipa wao waliondoa. Ngoja niwajulisha hawa watu wangu hawaelewi. Offside kipa wao waliondoa akamrudishia Pacome. Alivyomrudishia Pacome, ulitaka Pacome afanye nini? Kamara ndiye aliifuta offside, Kamara mwenyewe, na sio mara yake ya kwanza kutuondolea offside. Hatuwezi kujua labda anaipenda Yanga.
Una lipi la kuambia wachezaji wa Young Africans siku ya leo kuelekea mechi ya saa 11 kamili jioni?
Oh, wanangu wachezaji wangu wa Yanga mnaoishi kwa starehe zote hapa Tanzania, leo ni ushindi mnono uliojaa mafuta tupu. Yaani naambia wasiwe na wasiwasi.
Unaona nani leo ataingia kambani?
Kwa haraka haraka Pacome namuona kama anaingia huyo. Anatundika mchezaji bwana. Timu yake imeingia wapi unajua? Yaani nakwambia bwana hatuna wasiwasi. Anakuja Nzengeli, kitoto kisichokuwa na wasiwasi.
Leo nafuta chozi.
Tumalize na hilo, wanasema ya kwamba mmefanya makosa kumwacha Khalid Aucho na kumchukua Balakonte ambaye mpaka sasa hakuna alichokionyesha.
Hayo ni maneno matupu tu mamangu, mkono mtupu haulambwi. Nani aliwaambia tumemwacha Aucho?
Tena Singida.
Ina maana kwamba mimi nilivyotoka Mwanza kuja hapa Dar es Salaam sio Tanzania?
Waambie.
Nauliza, sio Tanzania?
Ni Tanzania. Tanzania.
Nani alikuwepo kwenye sherehe ya Aucho anaachwa na Yanga? Aliyehusika ni nani?
Au shahidi na
Aucho alitangaza kwamba amestaafu kuchezea Yanga.
Hajatangaza.
Basi hayo ni maneno ya mkosaji.
Kwa dirisha dogo tunaweza kumuona karejea.
Yaani usishangae mpaka hata miaka 5 ijayo utamwona Aucho ni wa Yanga.
Shukrani sana.
Amina.